Oh, yes, karibu karibu karibu. Ningependa sana kuongea na wewe kidogo, karibu. Mwanangu, maisha yamekuwa ni magumu sana na nimeweka imani yangu yote iko kwako. Kwa hivyo ningependa uweze kusoma, utie bidii katika masomo yako. Unasikia?
Yes, ma'am.
Uende usome shuleni unapoenda. Sasa hii umefika university. Usifuate yale maneno watoto wengine wanafuata. Fuata maagizo ya mzazi wako. Nimekulea kwa kanisa na ningependa pia ukuwe msichana mzuri wa kanisa ambaye anatii. So umesikia, unajua ile wimbo inaimba "Trust and Obey"?
Eh, ma'am.
Unaielewa?
Eh, siwezi kuangusha. Ma'am, kwani mimi udu?
Basi vile umesema hivyo hivyo, nimeweka imani yangu kwako na ufanye hivyo shuleni. Umesikia?
Eh.
Sawa sawa. Haya, haya, sasa wewe uende shuleni na usome kwa bidii, si ni sawa?
Sawa. Siwezi kuangusha, ma'am.
Na Mungu akakubariki.
Eh, siwezi.
Sawa sawa.
Sawa. Kazi yake kabla ya jam.
Wewe, can you go back and knock the door? Nafikiria hapa ni pa kuingia hivi.
Si nimesema ako na udu, guy. Knock, knock, knock. Anajifanya asikii. Knock, knock, knock.
Come in. What's wrong with you, you girl? Utanipatiaje kazi kama unaangalia? Si uangalie mwalimu.
Shashika.
Niangalie ndio nichukue.
Ndio hiyo.
Grace, ulimaliza ile kazi nilikupatia?
Yes. Cha kazi gani?
Nilikupatia ka assignment ufanye, hii ulimaliza, hii ingine hujamaliza.
Cha mimi sikukua hiyo siku.
What's wrong with you nowadays?
Cha mimi sikukua.
Unafaa umalize hii kazi.
Cha lakini
Unafaa umalize hii kazi ndio nisiishe yote.
si ulipatia watu wenye walikuwa hiyo siku. Sasa mimi sikukua, sio hiyo account. Si unapatia tu hao wengine.
Unafaa umalize.
Hapana, cha uko na udu.
It's a must. It's a must umalize ndio ukuje. Can you go back and do your work and I'll talk to your mother?
Cha usiongee, cha usikuwe hivyo.
I'll talk to your mother.
Usikuwe hivyo.
Grace, go and do this work.
Cha lakini isifike kwa masa.
Ndaongea na mama yako.
Hapana, isifike kwa mokoshi. Sasa
Ndaongea na mama yako. That's final.
hapana cha.
That's final.
Cha tuongee kwa watu wawili.
Hapana.
Ni sawa tu. So hata kuamini.
I'll talk to your mother. Grace nowadays tabia zake sio mzuri. Unaweza kuja umonitor tabia zake juu siku hizi kazi ninampatia hamalizi, hakuji kwa class, hata attendance list ako absent sana. Sasa utaongea na yeye uone vile tutasaidiana, alafu ujaribu upitie shule.
Grace yupi huyo?
Your daughter.
No, my daughter, those characters are not for my daughter.
Not from your daughter.
Mtoto wangu nimemlea vizuri na anatii amri zangu.
Ni mtoto wako, jaribu kuangalia behavior zake, alafu utaona.
Sasa huyu mtoto nitamsaidia aje? Nimemwambia afuate njia zenye zinafaa. Wacha atakuja nyumbani. Ama kule shule ameenda ndio kule anapata kiburi, amejiunga na vikundi vibaya. Wacha atakuja nyumbani, basi nitaonana naye.
Sawa, asante.
Brayo, uko aje? Mimi niko poa. Si nilikwambia ngumi ni bweze. Uko poa? Oh. Sasa zile bidhaa usimfanyie hivyo man. Uko aje? Man, unaniangushanga aje? Fanya hivi, nakuja tu saa hii. Wachana na Masa, mimi nitalala huko leo. Nitalala huko. Hiyo shule achana nayo. Si mimi nilikwambia. Shule ya nini? Mimi niko na doo. Si mimi ni mula. Fiti. Oi. Shetani ni mbaya. Semeni shetani ni mbaya. Semeni shetani ni mbaya. We? Hey, sijui nianzie wapi. Guy. Niko na shida. Semeni shida. Niko na shida. Imagine ati marafiki zangu wameshamaliza shule na mimi bado sijamaliza.
Sasa nitaambia Masa nini? Guy, tebu. Hadi niko na ball. Bwa. Sasa mtoto ni wa nani? Kamau, Brayo. Si wa Brayo, haiwezi kuwa Brayo. Ni wa Kamau. Sasa Kamau na vile guy hapana. Wo, guy, hadi hajaimaliza form 1. Sasa huyu nitaambia Masa nini? Hizi ni gani? Nani ako na rat and rat nijue? Kama uko na rat and rat inua mkono juu nijue. Guy. Mashida zinanifuata. Zimenifuata. Aki I wish ningesikiliza mama. Sasa nani aliniambia? Aki mtoto nitapelekea nani? Sasa nitaanza kutoa wapi mtoto? Ni sawa tu. Lakini rat and rat bado nakujia. Nimeona mwenye ameinua mkono.
Mtoto wangu, hayo yote usiyatende.
Eh? Eh.
Nilikupatia katika maisha, nikakupa nafasi ukaweze kusoma, na wewe ulichagua kwenda ukachagua marafiki, ukakosa kutii wazazi. Obedience is the best teacher so far. You learn a lot. Vile umesoma hayo yote, sasa hebu tuambie Biblia inasema nini katika Waefeso 6:1 hadi 3.
Haya. Children, it is your duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother. It is the first commandment with the promise added, so that you may live long, go well with you, and you may live a long time in the land.
Wacha kusema thank you.
Amen.
And thank you for listening to us.